Matumaini ya familia ya Brian Odhiambo, mvuvi aliyetoweka mikononi mwa maafisa wa shirika la KWS, sasa yamesalia mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Hii ni baada ya mkuu wa uchunguzi wa jinai DCI kusema faili ya kesi ya Brian imewasilishwa kwa DPP, DCI wakitakiwa ama wakiwataka maafisa sita wa KWS kufunguliwa mashtaka ya utekaji nyara kwa nia ya kutekeleza mauaji. Wakati huo huo, faili ya mtoto Mercy Chepngeno wa miezi 7 ambaye mwili wake ulitoweka kwa njia tatanishi kwenye hifadhi ya maiti imewasilishwa kwa DPP kwa lengo la kufungulia wahudumu wa makafani ya hospitali kuu ya Nakuru mashtaka kutokana na tukio hilo. Ken Gashuhi anaarifu.
Mahakama ya Nakuru kufunga kesi iliyowasilishwa na familia ya mvuvi Brian Odhiambo wakitaka awasilishwe mahakamani akiwa hai au maiti yake. Sasa matumaini ya familia hii yamesalia mikononi mwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Afisa mkuu wa uchunguzi wa jinai DCI Nakuru Mashariki Samuel Ngeyo amesema kuwa faili ya Brian imewasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma akitaka maafisa sita wa KWS waliomkamata Brian washtakiwe kwa kosa la utekaji nyara kwa lengo la kutekeleza mauaji.
Oh, tulikuwa tunauliza kama DPP at least anaweza peana go ahead. We start afresh. We are willing even to start afresh. Bora tu tupate Brian kwa sababu haukuli, haulali, yani maisha tu imesimama.
Ndio ifikie mahali DCI watasema ile wale KWS wako na mashtaka ya kujibu. So ODPP ndio tunangojea tu, tuna hope for the best. Leo tunaenda kukutana naye, tuna hope for the best.
Brian alikamatwa katika mtaa wa Manyani na maafisa hao sita Januari 18 kwa kosa la kuingia katika mbuga ya wanyama ya Ziwa Nakuru na kupewa kichapo cha mbwa kabla ya maafisa hao kuondoka naye.
Sikupata justice ya Brian. Nimebaki na mshangao. Unaongea na mtu saa hiyo na unaona akienda na macho, niliona na macho yangu wakimrusha ndani ya gari na warudi waseme hakuna kesi. Aje.
Shirika hilo lilieleza mahakama kuwa Brian alitoweka baada ya kuomba nafasi ya kujisaidia mbugani humo na hadi sasa hajapatikana, kisa hiki kikimwacha mamake katika hatari ya kushikwa na msongo wa mawazo.
Sasa kwa saa hii hata mtoto ananiletea ndoto, mara anasikia baridi, saa zingine namuota amekaa kwa kiti na aongei, ninashindwa naanza na wapi.
Kama ni Brian ako alive, si watupatie tu. Mama yake juzi kuamkia jana alikuwa already anataka commit suicide.
Wakati huo huo, wanaotetea haki za binadamu wametaka haki ifanyike kwa familia ya Mercy Chepngeno, mtoto wa miezi 7 anayedaiwa kuaga dunia katika hospitali kuu ya Nakuru, ila mwili wake ukatoweka katika mazingira tata.
Baby Mercy was not booked into any morgue, but the claim is they took her to the PGH morgue. So far, they have given the family the burial permit, but with the burial permit comes a body, and the body is still missing. The mother or the father did not see the baby at any chance after being declared dead. So there's a higher probability, and we've seen this, of trafficking. Have they sold this baby? And if they have sold it, can they please bring it back?
Kamanda wa polisi Nakuru Magharibi Anderson Njagi akieleza kuwa faili ya mtoto Mercy pia imewasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa lengo la kufungulia mashtaka baadhi ya wahudumu katika makafani ya hospitali kuu ya Nakuru wakihusishwa na kutoweka kwa mwili huo, huku wazazi wa Mercy ambao wote hawana uwezo wa kusikia wala kuzungumza wakitilia shaka iwapo kweli mtoto wao aliaga dunia. Ken Gashuhi, KTN Nakuru.
Wasafiri wanaotumia daraja la kuvuka mto Tana.